Bwana wewe waweza, Bwana wewe Bwana.
Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, ni kukaribisha katika kipindi chetu cha Nijuze, na siku ya leo tutakwenda kumfahamu Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ni moja kati ya marais wenye umri mdogo sana duniani, akiwa na umri wa miaka 36 hadi sasa. Ni rais wa nchi ya Burkina Faso, kijana mtanashati, kipenzi cha rika zote nchini Burkina Faso, Afrika na nchi nyingi duniani kote. Rais mwenye cheo cha ukapteni, mwenye mawazo chanya juu ya bara la Afrika, thamani na ukuu wa watu wa Afrika. Ibrahim Traore alizaliwa tarehe 14 mwezi wa tatu mwaka 1988 huko Kela Bondoki katika jimbo la Mouhoun nchini Burkina Faso, nchi iliyopo magharibi mwa bara la Afrika. Alipata elimu yake ya msingi huko Bonduki. Baada ya hapo alijiunga na elimu ya upili huko Bobo Dioulasso nchini Burkina Faso. Inasemekana kuwa Ibrahim Traore alikuwa kijana mpole mwenye haya aliye na akili nyingi pamoja na kipaji. Kuanzia mwaka 2006 alisomea elimu ya miamba katika chuo kikuu cha Ouagadougou na huko alihitimu kwa heshima ya juu. Baada ya kuhitimu masomo yake ya elimu ya juu, Ibrahim Traore alijiunga na jeshi la Burkina Faso. Kwa muda mfupi alijitwalia umaarufu mkubwa kutokana na namna ya uwezo wake, kwani alikuwa ni kijana mwenye nidhamu na mwenye akili nyingi. Ibrahim Traore alipelekwa nchini Morocco kupata mafunzo ya kuzuia mashambulizi ya ndege za anga nchini Morocco. Mnamo mwaka 2014 Ibrahim Traore alipandishwa cheo na kuwa luteni katika jeshi la Burkina Faso. Mwaka 2018 alitumika pamoja na vikosi vya Umoja wa Mataifa vya kulinda amani kaskazini mwa nchi ya Mali. Amehusika katika mapambano mengi dhidi ya wahalifu wa kivita kama vile makundi ya Kiislamu yenye misimamo mikali na vikundi mbalimbali vya kigaidi. Mwaka 2019 alipelekwa kaskazini mwa Burkina Faso ambako makundi ya kigaidi yalikuwa yamekithiri. Baadaye cheo chake kilipanda na kuwa captain. Jina Ibrahim Traore limekuwa maarufu duniani kote, na hii ni baada ya kuongoza mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2022 kule Burkina Faso na kumwondoa aliyekuwa rais wa mpito Paul Henri Sandaogo Damiba ambaye pia alichukua madaraka kwa njia ya mapinduzi. Paul Henri Sandaogo Damiba aliondolewa na Ibrahim Traore kutokana na kushindwa kutimiza zile ahadi ambazo alikuwa ameziweka baada ya mapinduzi, na ikumbuke kwamba mapinduzi haya yalisapotiwa pia na Ibrahim Traore. Ibrahim Traore alifanya mapinduzi hayo yaliyopelekea yeye kuwa rais wa Burkina Faso. Jina lake lilipata umaarufu sana kutokana na kuwa rais mdogo kuliko marais wote duniani kwa kuwa alikuwa na miaka 34 tu alipopindua nchi mwaka 2022 pale Burkina Faso. Watu wa Burkina Faso wamepata kijana mwenye maono makubwa kwa nchi yao na Afrika kwa ujumla. Tangu ashike nchi, suala la ugaidi na migogoro inayohatarisha uhai wa binadamu pale Burkina Faso imepungua kwa kiasi kikubwa sana. Vikundi mbalimbali vya kigaidi vimetokomezwa pia. Mapinduzi ya Septemba 30, 2022 pale Burkina Faso yalitokana na kuzorota kwa hali ya usalama nchini Burkina Faso. Ikumbuke ya kwamba rais aliyekuwepo alikuwa ameahidi ya kwamba atalishughulikia hili. Ibrahim Traore kwa maneno yake alisikika akisema, makubaliano yetu kwa pamoja yamesalitiwa na kiongozi wetu Luteni Kanali Paul Henri Damiba. Kuzorota kwa hali ya usalama, hali iliyofanya kuchukua hatua, imetupiliwa mbali kutokana na hatua za kisiasa. Sikuamua kuchukua madaraka niliyochaguliwa. Ni hali ambayo imekuwa ikitokota kwa wiki 3 sasa. Nilikaa kwa takribani wiki moja mjini Ouagadougou nikijadiliana naye, lakini hakuna lililojili na raia wanaona mkono anaochukua kisiasa. Tulipendekeza suluhu chungu nzima na nikaelewa tunacheza siasa badala yake kilichotuleta. Najua kwamba Ufaransa haiwezi kuingilia moja kwa moja masuala yetu ya ndani iwapo tuna washirika wengine wanaoweza kutunga mkono. Sio Urusi tu, Marekani ni washirika wetu, lakini pia tunaweza kushirikiana na Urusi. Najua mimi nina umri mdogo sana zaidi ya wengi wenu hapa.
Hatukutaka kilichotokea, lakini hatukuwa na chaguo. Kwa siku chache zilizopita tumesumbua usingizi wenu, tumeusumbua usingizi wa wakazi wa Ouagadougou kwa milio ya risasi. Hatukutaka hilo kufanyika, lakini haya ndiyo maisha. Katika kipindi cha miezi 3 lazima tufanye kile ambacho kilipaswa kufanywa kwa kipindi cha miezi 8 iliyopita. Maneno haya alizungumza Ibrahim Traore mara baada ya mapinduzi ya Septemba 30 mwaka 2022. Kijana huyu ameonekana ni kijana mwenye mawazo chanya sana kwa bara la Afrika na watu wengi wa Afrika, vijana, wazee kwa watoto wameonekana wakimpenda sana Ibrahim Traore kutokana na mawazo yake chanya.
In the red beret, Captain Ibrahim Traore, Burkina Faso's new junta leader and self-appointed president. Thousands gathered in the capital in what seemed like a victory parade after Friday's coup. For the ousted Paul-Henri Damiba, grabbing power in the capital Ouagadougou proved easier than fighting armed groups in the north of the country, where soldiers face setbacks at the hands of armed groups linked to ISIL and Al-Qaeda.
Tuendelee kufuatilia vipindi vyetu hapa NIYOPALU TV. Tutaendelea kutoa episodi zingine ambazo zinamhusu Ibrahim Traore. Karibu sana.
Bwana wewe waweza, Bwana